Siyo siri kwamba Nigeria inapeperusha vema bendera ya Afrika katika muziki huko duniani. Taifa hili limebarikiwa wanamuziki pendwa ambao hivi sasa wanafanya muziki wa Afrika kupenya kwenye anga la kimataifa. Tukileta orodha ya wanamuziki kutoka Nigeria ambao wanafanya vizuri huko duniani, itakuwa ni kosa kumwacha WIZKID. Nyota huyu aliyetamba na vibao kama Ojuelegba hakuzaliwa maarufu na wala hajatoka katika familia ya kitajiri ukilinganisha na maisha anayoishi hivi sasa. Ndio maana leo nimekuandalia historia ya maisha yake ili uweze kufahamu kila kitu kumuhusu, kuanzia watoto, ndoa ya siri mpaka kazi alizofanya. Nisikupotezee muda, wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu kisha tuendelee na video yetu. Salamu zikufikie Machumu William, salamu zikufikie Nicholas Mbithi, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Nothing University tunafundisha mifumo ya kimataifa ya kuzalisha pesa inayotumiwa kwa 100% na matajiri wote duniani. Kozi hizi ni kama ads revenue, drop shipping, freelancing, affiliate marketing, forex trading, social media marketing agency na cryptocurrency. Ni mwaka wa tatu hakuna taarifa mbaya kuhusu chuo chetu, iwe kwa upande wa serikali au wanafunzi, na kwa ubora tunashikilia namba 3 Afrika ya Mashariki, na hii ni kwa mujibu wa ripoti za Crunchbase 2023. Ili kujiunga na chuo chetu, hakikisha una shilingi 30,000 tu ya usajili. Isipokuwa kwenye kozi ya forex utalipia shilingi 200,000. Ufadhili wa masomo yenu unatoka kampuni ya Vanguard na BlackRock, ikiambatana na posho za wiki kwa wale wanaosoma forex. Awamu hii tunatarajia kusafirisha wanafunzi 50 badala ya 15 kama ilivyokuwa katika muhula ulioisha, ambapo wanafunzi walipata ajira katika vituo mbalimbali Marekani, Ujerumani pamoja na Japan, watano wakiwa forex trader na 10 kutoka kozi nyingine. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799. Karibu Nothing University. Ayodeji Ibrahim Balogun almaarufu kama WIZKID alizaliwa mnamo tarehe 16 Julai mwaka 1990 huko Surulere, eneo lililoko Lagos nchini Nigeria. Familia yao ilikuwa kubwa sana, ukiacha baba na mama, kulikuwa na watoto 12. Baba yake alikuwa Muislamu na mama yake alikuwa Mkristo wa Kipentekosti, hivyo ndani ya familia kulikuwa na imani mbili tofauti, lakini WIZKID alikuwa akienda kanisani muda mwingi. Akiwa bado mdogo, alikuwa akisikiliza muziki kutoka kwa watu kama Bob Marley, Fela Kuti pamoja na King Sunny Ade. Mapenzi yake ya muziki yalikuwa makubwa sana kiasi kwamba akiwa bado mdogo alitengeneza kundi la muziki na marafiki zake wa kanisani, kundi lililoitwa Glorious Five. Na wakati huo WIZKID alikuwa akijiita Lil Prince. Akiwa katika kundi hilo, walifanikiwa kutoa albamu moja kabla ya kundi kuvunjika mwaka 2006. Katika harakati zake za muziki, alifanikiwa kukutana na mtayarishaji wa muziki aitwaye OJB Jazriel, ambaye licha ya ukaribu wao alimzuia kurekodi wimbo wowote kwa mwaka mzima. Lakini katika wakati wote huo, WIZKID alikuwa akienda studio, na akiwa huko alifanikiwa kushuhudia wanamuziki wakubwa kama 2Face Idibia wakirekodi albamu zao. Akiwa bado studio kwa OJB, alifanikiwa kukutana na mwanamuziki Banky W ambaye alimsaidia kuandika wimbo ulioitwa Omoge You Too Much. Wakati wote huo WIZKID alikuwa akiendelea na masomo yake kama kawaida, ambapo baadaye alikuja kujiunga na chuo kikuu cha Lagos, lakini hakudumu kwani aliacha chuo mwaka 2009. Baadaye akajiunga na chuo kingine kilichoitwa Lead City University ambako nako pia hakudumu kwani aliacha baada ya muda mfupi sana. Baadaye alifanikiwa kusainiwa kwenye lebo ya muziki iliyoitwa Empire Mates Entertainment iliyokuwa chini ya mwanamuziki Banky W. Akiwa huko, WIZKID alitoa albamu yake ya kwanza mwaka 2009 iliyoitwa Superstar, huku wimbo Holla at Your Boy ukiibeba albamu hiyo. Kutokana na wimbo huo kufanya vizuri, WIZKID alishinda tuzo ya The Next Rated na akazawadiwa gari aina ya Hyundai Sonata na waandaaji wa tuzo hizo.
Video ya wimbo huo ilifanikiwa kumpeleka WIZKID katika kipengele cha The Most Gifted Newcomer Video katika tuzo za video za muziki za Channel O mnamo mwaka 2011. Mnamo mwezi Agosti mwaka 2011, Nigerian Entertainment Today iliripoti kwamba mwanamuziki huyu alizaa mtoto wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka 21. Baada ya uchunguzi wa kina, gazeti hilo lilihitimisha kuwa WIZKID alimpa ujauzito mwanafunzi wa chuo aliyeitwa Solo Ogudugu. Stori hii ilipokuwa wazi, marafiki wa karibu na washirika wa WIZKID hawakuthibitisha, na hii ni kwa sababu matokeo ya DNA yalikuwa yakisubiriwa. WIZKID mwenyewe alivunja ukimya na kueleza kuhusu hilo kwenye mahojiano kadhaa aliyofanya mbeleni. Katika mahojiano na mhariri wa Entertainment Today wa Nigeria, WIZKID alikana kuwa na mtoto, na katika mahojiano mengine alisema kwa kweli hakutaka kujipata katika situation hiyo. Pia mnamo Disemba mwaka 2012, WIZKID alikanusha kashfa ya mtoto wakati akifanya mahojiano na Nonye wa The Punch. Ilipofika mnamo Oktoba mwaka 2013, WIZKID aliposti picha yake na mtoto wake wa miaka 2 aliyepewa jina la Boluwatife Balogun, na picha hiyo aliiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Picha hiyo ilithibitisha ripoti iliyotolewa mwaka 2011 kuhusiana na WIZKID kuwa na mtoto. Mwaka 2013 ilidaiwa kuwa WIZKID aliandika ujumbe fulani kwenye ukurasa wake wa Twitter kabla ya kudaiwa kuondoka kwenye lebo ya muziki ya Empire Mates Entertainment. Inadaiwa pia aliondoka katika jumba la lebo hiyo alilokuwa akiishi hapo mwanzo na akaenda kupanga kwenye nyumba yake maeneo ya Lekki Phase 1 huko huko nchini Nigeria. Kabla ya kuondoka kwake, bosi wa lebo hiyo Bwana Banky W aliposti kupitia ukurasa wake wa Twitter akiandika kuwa hakuna tatizo lolote katika lebo yake, lakini fununu zilidai kuwa kugombana kwa watu hao kulitokana na masuala ya pesa. Ilikuja kujulikana kuwa WIZKID na lebo hiyo walikuja kumaliza tofauti zao baada ya marekebisho katika mkataba, lakini haikuchukua muda. Baada ya kukamilisha albamu moja tu na kumaliza mkataba wake wa miaka 5, WIZKID akaondoka katika lebo hiyo. Baada ya kutoka katika lebo hiyo, WIZKID akaanzisha lebo yake ya muziki iliyoitwa Starboy Entertainment mnamo Machi mwaka 2013. WIZKID alimsaini kwa mara ya kwanza mtu aitwaye Malik Berry pamoja na Legendary Beats, huku Malik Berry akiwa mtayarishaji wa muziki. Mnamo Februari mwaka 2016, DJ Tunez alisainiwa katika lebo hiyo akiwa kama DJ wa lebo, lakini pia baadaye mwaka huo katika mwezi Mei, WIZKID aliwasaini wasanii wengine akiwemo Efya, R2Bees na Mr Eazi. Lebo hiyo kwa sasa inasimamiwa na Jada P ambaye anadaiwa kuwa mke wa WIZKID. Mnamo Februari mwaka 2014, WIZKID alikuwa mwanamuziki wa kwanza wa Kinigeria kuvuka idadi ya wafuasi milioni 1 katika mtandao wa Twitter. Maisha ya mahusiano ya WIZKID yamekuwa na siri na sintofahamu kwa muda mrefu. Licha ya hilo, kuna orodha ya wanawake kadhaa ambao wamedaiwa kuwahi kuwa katika mapenzi na WIZKID. Iliwahi kudaiwa kuwa nyota huyo alikuwa na mahusiano na mrembo kutoka nchini Kenya aitwaye Huddah Monroe, lakini mahusiano yake yaliyoongelewa zaidi ni kati yake na mwanamuziki wa Kinigeria aitwaye Tiwa Savage. Wawili hao walikuwa habari kubwa baada ya kuonekana kama wapenzi katika video ya muziki itwayo Fever. WIZKID hajawahi kujibu lolote kuhusu hilo, lakini Tiwa Savage ambaye alikuwa ametoka kutalakiana na mume wake wa ndoa aliwahi kujibu na kudai kuwa wao ni marafiki tu na hakuna lolote linaloendelea. Watu wengi walipinga mahusiano yao kutokana na gepu kubwa la umri kati yao. Kwa muda mrefu imekuwa ikihisiwa kuwa WIZKID alifunga ndoa ya siri na meneja wake aitwaye Jada P. Wawili hao walikutana mwaka 2012 wakati Chris Brown alipokuwa na tamasha nchini Nigeria. Hatimaye muda mrefu ukapita mpaka mwaka 2017 ambapo wawili hao walikuwa wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza, na ndipo ikawekwa wazi kuwa walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Baada ya muda mrefu wa kuwa pamoja, WIZKID na mwanamke huyu ambaye sasa ni meneja wake walianza kuhisiwa huenda walifunga ndoa ya siri. Wengi wanaamini kuwa WIZKID alithibitisha hilo baada ya kufanya mahojiano na jarida la GQ Faransa. Katika mahojiano hayo, nyota huyo aliambiwa, inaonekana familia ni kitu muhimu kwako, ndio maana umekuja na mke na watoto wako katika kupiga picha za jarida hili.
WIZKID hakupinga kauli hiyo, badala yake alijibu na kusema ndio, familia ni kitu muhimu. Hivi sasa WIZKID ana watoto wanne aliopata na wanawake watatu tofauti. Nyota huyu anapewa vyeo kwa kuwa mwanamuziki bora wa Afrika aliye na tuzo nyingi na kufanya kazi na wanamuziki wengi wa kimataifa. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.